Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Bado tukiendelea na msururu wa darsa yetu ya makosa baadhi ya watu hufanya katika swala na katika tahara. Tuliweza kuangazia katika darsa iliyotangulia baadhi ya makosa ikiwemo namna mtu atakana anyanyue mkono anapoinuka al-i'tidal kutoka rukuu. Pia tukaangazia baadhi ya makosa maamumin wanapomwona imam katika rukuu, hali ya rukuu, wakawa ni wenye kukimbia kutaka kuwahi raka hiyo, ikawapelekea wafanye makosa ya kukimbilia. Na usawa ni mtu kwenda taratibu na kuwahi bila kukimbia, kwa sababu haimaanishi mtu akikimbia yupenda kheri. Kama mtu apenda kheri, basi aje mapema kuanzia mwanzo. Ishara katika makosa nyingine, ulama wanasema ni mtu kuleta takbiratul ihram wakati ili hali iko katika hali ya rukuu. Twajua ya kwamba mtu mpaka aingie ndani ya swala, aingie katika hali ya takbiratul ihram, lazima anyanyue mkono Allahu akbar, kumaanisha ya kwamba ameanza swala. Sasa hii takbira ya kwanza waweza kuleta kwa njia mbili: mikono yakiangalia mbele usawa na masikio, Allahu akbar. Njia ya pili ni usawa, mkono uwe sawa na mabega, Allahu akbar. Na hivyo utakuwa umeleta takbira, na hii takbira huitwa takbiratul ihram kwa sababu kuna mambo kabla hiyo takbira ilikuwa ni halali, lakini baada hiyo takbira imekuwa ni haramu. Mathalan, kabla hujaleta takbiratul ihram kuzungumza ulikuwa ruhusiwa, lakini kuzungumza ilikuwa ni halali. Ukisema Allahu akbar ya kwanza takbira hiyo, hufai tena kuzungumza, huna ruhusa, huna ruhusa kula, huna ruhusa kuzungumza. Sasa ndio maana ikaitwa ihram, kwa sababu kuna mambo umeharamishiwa. Sasa hii takbira ya kwanza huitwa takbiratul ihram. Sasa Sheikh asema takbiratul ihram unapoleta katika swala lazima ulete kama umesimama, umesimama imara, Allahu akbar. Lakini baadhi ya makosa yanayofanywa na baadhi ya waumini ni kwamba wanampata imam katika hali ya rukuu, badala ya kusimama waseme Allahu akbar kisha warukuu Allahu akbar, wanamwona imamu yataka kuinuka kutoka sami Allahu man hamida, ataka kuinuka yosema sami Allahu man hamida, kabla hajawahi Allahu akbar Allahu akbar moja kwa moja, ili hali hajasimama imara. You're supposed to stand upright. Allahu akbar Allahu akbar katika rukuu. Sasa Sheikh asema min al-akhta, katika makosa ya watu, baadhi ya watu hufanya ndani ya swala, ma yafaluhu ba'd al-ma'mumin, baadhi ya wanaofunga nyuma ya imamu hufanyaje? Idha wajada al-imamu fi ar-ruku', akimwona imam katika rukuu, fa innahu yukabbiru lil-ihrami halan ihnaihi lirruku', yaleta takbira al-ihram kama mainama Allahu akbar Allahu akbar, awai mara moja na usawa, amesimama imara, yuko straight, your back is straight, Allahu akbar Allahu akbar, hapo utakuwa umesali. Lakini mtu yafunga takbira Allahu akbar Allahu akbar kama ameinama, yani yawai rukuu na takbira kwa mpigo mmoja. Asema hii ni makosa. Wasawab wasema wa hirsan ala idraki rak'a, na hii yote mtu yafanya ili raka isimpite, kwa sababu imam akisema samia Allahu man hamida, akienuka raka hiyo imempita, itabidi afanye nini? Arudie. Na huyu sheitani yamshawishi hii raka isikupite wai. Lakini makosa ya mtu kufunga takbiratul ihram ili hali ameinama, hajaingia swala, hujaingia swala, hujaanza kuswali asla. Wa hadha la yatanaqid salat, swala ya mtu haiwi sawa, wala hajaanza swala kama takbiratul ihram hajaleta kama amesimama. Akileta kama yuko katika rukuu, hiyo swala hajaanza bado, hajaingia swala. Lianna min shuruti takbirati al-ihram an yaqulaha al-musalli wa huwa qa'im, katika sharti ya takbiratul ihram kusihi, kuonesha kwamba umeingia ndani ya swala, Lazima ulete kama umefanya nini? Umesimama. Wasawab, usawa ni upi? Usawa ni upi kama wataka kuleta takbiratul ihram na imam yuko katika rukuu? Usawa ni ayukabbira alma'mur takbiratul ihram wa huwa qa'im, alete takbiratul ihram kama amefanya nini? Amesimama. Katika hali ya kusimama, asema Sheikh, yukabbir wa huwa qa'im thumma yukabbir lirruku' walau istajala fataraka takbiratu ruku' waktafa bitakbirati ihram sahhat salatu. Lau tuseme mathalan mtu ameinuka akasema Allahu akbar na sasa akarukuu Allahu akbar, hiyo ni sawa. Lakini mtu kuleta Allahu akbar katika hali nusunusu, hajarukuu na hajasimama, yawahi moja kwa moja, huyu mtu hajaanza swala, ni makosa. Nafikiri usawa tumeelewa. Stand upright, Allahu akbar, Allahu akbar, umwai imam katika rukuu. Katika makosa nyingine yanayofanyika katika swala ni kwamba baadhi wanaoswali ni kwamba pindi wanaposwali hawaweki viungo katika ardhi katika hali ya kusujudu. Wajua, unaposujudu kuna baadhi ya joints, kuna baadhi ya viungo lazima iguse ardhi, na ikikosa kugusa ardhi, we hiyo sujudi yako haiko sawa. Na kuna viungo saba, there are seven places lazima iguse ardhi. Ikiwa moja haitagusa ardhi, wewe hujasujudu. Viungo gani? Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, nimeamrishwa kusujudu kwa viungo saba. 7 points lazima ziguse ardhi kama umesujudu. Asema Rasul sasa, nimeamrishwa na Allah naposujudu nihakikishe 7 points zimegusa katika ardhi, sehemu saba zimegusa katika ardhi. Zikigusa sehemu tano sijasujudu, zikigusa sehemu tatu sijasujudu. Lazima 7. Allah ameniamrisha, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum, sehemu viungo saba. Ya kwanza aljabha. Aljabha ni kipaji cha uso, your forehead. Wa ashara biyadihi ala anfi, na akaonesha pia pua yake. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema sehemu ya kwanza aljabha, akasema na hii pia ni katika uso. Kwa hivyo mtu akisujudu na ameweka hapa na pua haijagusa, amefanya kichwa hivi, basi atakuwa hajasujudu. Kipaji cha uso pamoja na pua lazima iguse ardhi. Hii kibri ya pua unaika chini kwa ajili ya Allah. Hakuna sehemu yenye thamani kwa mwanadamu kama uso wake. Ndio maana mtu akikupiga ngumi katika mguu na akikupiga ngumi katika uso, utasikia vibaya ile kupiga kwa uso. Ikiwa umelala msikitini, amekuja mtu kukuamsha akakupiga teke, akakupiga kwa tumbo, utasikia vibaya. Mwingine akija kukugusa miguu yake kwa uso wako ama kichwa chako, wakasirika zaidi. Kwa nini? Lihadha hadha ashraful makan, hakuna mahali tukufu na heshima kwa mwanadamu kama uso wake. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema aljabha, kipaji cha uso, wa ashara biyadihi ala anfi. Asema Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, na Rasul aliposema lazima uweke uso, akaashiria pua, na hii pua msisahau. Kwa hivyo hii ni moja, kipaji pamoja na uso. Waliyadaini, na viganja viwili, the two palms. Warukbataini, na magoti mawili. Ngapi hizo? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Wa atrafi alqadamaini, na miguu, the fingers ya miguu ya nyuma lazima yaguse chini. Sasa ukimwona mtu ya sujud ameweka kipaji cha uso lakini pua haijagusa, amekosea. Ukimwona mtu amesujudu ameweka kipaji cha uso na pua na viganja viwili, two palms, na magoti mawili, lakini miguu amenyanyua, Kuna baadhi ya watu wakisujudu wanapenda kunyanyua miguu hivi, hajasujudu kama alivyomwamrisha Allah mtume wake. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dhum aljabha wa ashara biyadihi ala anfi walyadaini warukbataini wa atraf alqadamain, na vidole vya miguu. Kwa hivyo hizo ni sehemu saba. Asema Imam An-Nawawi, law akhalla bi'udhi minha lam tasihha salatu. Al-Imam An-Nawawi ni katika aima wakubwa hadith na katika maimamu wakubwa wenye kutegemewa katika madhhabi Shafi'i. Asema Imam An-Nawawi, law akhalla bi'udhi minha, lau mtu mmoja katika hivi viungo saba akashindwa kuleta moja kushikisha katika sujud, qala lam tasih salatu, hana swala mtu kama huyo. Tumomba Allah atujalie tuweze kusimamisha swala vizuri. Katika makosa nyingine ambayo ametaja mwandishi asema iftirashu dhira'aini fi sujud. Kuna watu wengine husujudu kwa viungo saba: kipaji cha uso, viganja, magoti na vidole vya miguu akaweka. Ahsant, lakini wanafanya makosa. Wafanya kosa gani? Wanaposujudu watakikana wanyanyue mikono yao iwe juu, lakini kuna watu huweka chini wakailaza, wakisujudu wasujudu hivi, miguu mikono ikalawa katika, tuseme hii ndo ardhi, atakana sujudu hivi. Lakini kuna baadhi ya watu wakisujudu wanaika kuanzia hapa hivi, wanasujudu hivi. Ar-Rasul ametukataza. Ar-Rasul asema sallallahu alayhi wasallam, i'tadilu fi sujud wala yabsut ahadukum dhira'aihi inbisat al-kalb. Hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema i'tadilu fi sujud, fanyeni usawa katika kusujudu. Wala yabsut ahadukum, na mmoja wenu asiweke dhiraa. Dhiraa ni hii, hii hujulikana kama dhiraa. Asema la yabsut ahadukum dhira'i inbisat alkalb, asiweke kama vile mbu anavyoweka mikono yake. Mbu akipumzika huweka vidole ama hulaza kuanzia mikono? Hulaza. Ar-Rasul asema mukimsujudia Allah msifanye kama vile kalb, mbu anavyofanya. Qala sallallahu alayhi wasallam, i'tadilu fi sujud, fanyeni usawa katika kusujudu. Wala yabsut ahadukum dhira'aihi inbisat alkalb, na mmoja asiwe ni mwenye kuweka katika sujudu na kunyosha mikono yake kama vile mbwa anavyonyosha mikono yake, waliyadhu billah. Kwa hivyo mtu atakana wewe. Kumalizia kwa sababu ya wakati, katika makosa nyingine watu hufanya katika swala ni adamu tumanina fi salah, mtu kutokuwa na tumanina. Ni nini maana ya tumanina? Atumanina ni mtu kuwa na utulivu. Lakini baadhi ya watu wanaposwali haraka haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la, mtu hana swala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amewasifu baadhi ya watu kwamba ni wezi, they are thieves. Qala sallallahu alayhi wasallam, aswa'u nnas alladhi yasriqu min salati, mwizi mbaya kabisa ni yule anaiba swala yake anayemswalia Allah. Huo ndo mwizi namba moja, alikuwa mbaya kabisa. Qalu ya Rasul Allah, wa kaifa yasriqu min salati, vipi mtu anakuwa ni mwizi na yuajibia mwenyewe swala zake? Qala sallallahu alayhi wasallam, la yutimmu ruku'aha wala sujudaha, hatimizi rukuu wala sujud. Arukuu vizuri, lakini kidogo mgongo ashainuka, akiinuka kidogo ashasujud. Ameweka tu hivyo kama ambaye anaswali juu ya moto, ana haraka ya kumove juu na chini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba, musiwe ni wenye kuswali na nyinyi mko na tabia hamuna utulivu, ima waenda haraka haraka au hauna utulivu, mara wajikuna kuna leo wote, mara watengeneza nguo, hauna tumanina, hauna utulivu. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Mali arakum rafi'i aydikum kaannaha adhnabu khayli shums uskunu fi salah. Kwa nini mimi naona baadhi yenu hamuna utulivu? There is so much movement in your salah, mara hivi mara vile, mara mtu kuinuka, mara mtu kujikuna, mara nguo. Kwa nini Ar-Rasul asema mmoja wenu anaposwali yaswali utafikiri ni mkia yuko kwa farasi ama mkia wa ng'ombe. Ng'ombe akishikwa na nzi hufanya nini? Mkia yake leo yote inakuwa na movement. Ar-Rasul asema kwa nini nyinyi swala zenu iko hivyo? Msio kama hao, au muko kama ni mkia ya farasi. Farasi hurusha kulia na kushoto. Ar-Rasul asema msifanye hivyo. Uskunu fi salah, kweni na utulivu katika swala. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwona mtu mmoja aliswali. Lamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun lam yatma'in fi salati amarahu an yu'ida. Faqala sallallahu alayhi wasallam irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Hadith muttafaqun alayh. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimwona mtu amekuja ameswali pap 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 mara moja. Ar-Rasul akamwita akamwambia, wewe hivi umeswali? Ambaye naam, nishaswali ya Rasul. Ambaye wewe rudi kaswali. Akaenda akadonadona kama kuku. Ar-Rasul akamwita, yani hivi tena wewe uniambia umeswali? Ambaye ya Rasul, nimeswali. Irji' fasalli fa innaka lam tusalli, umetawadha umekuja, hiyo si swala uliyoswali, hiyo is not called salah. Akaenda mara ya tatu akaswali pap pap, akarudi, ambia ya Rasul. Ar-Rasul akamwambia hivi umeswali? Ambia naam, nimeswali. Ar-Rasul akamwambia irji' fasalli fa innaka lam. Ambia Rasulullah, hivi ndo unajua, hebu nifundishe. Ar-Rasul akamwambia ukiswali wasimama mbele ya Allah. Hii mambo ya kufanya haraka haraka kama kunguru au kama kuku anayedonadona muache. Na hii shida yote inatoka na moyo hauna utulivu. Ndipo Al-Imam Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, sayyid tabi'in, asema lamma raa rajulan ya'bathu fi sala, alipomwona mtu yacheza cheza kwa swala haraka haraka, akaambia wanafunzi wake, huyu law khasha'a qalbu hadha khasha'a jawarihu, ingekuwa kuna khushu' kwa moyo wake na ana utulivu na anatumanina, viungo pia zingenyoka. Lakini shida yote ni kwamba qalb hakuna. Kwa hivyo mwenye kutaka kuwa na khushu' na mwenye kutaka kuwa na tumanina, mwanzo atulize moyo. Moyo ukitulia, viungo joints zitatulia. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.